Mimi nafikiri mziki umebadilika. Mziki umebadilika sana. Mziki wa sasa unaomba mtu akae hata wiki mbili anafikiria afanye nini. Mziki umebadilika sana. So zamani unapanga au wewe utakuwa kaka kwenye wimbo, wewe atakuwa dada, mnaenda studio. Wewe utakataa kuolewa, wewe utataka huyo aoe. Sasa mziki sasa hivi umebadilika sana kwa sababu watu wa nje na wa ndani wanafuatilia mziki wa hapa. Nafikiri kipindi cha Founder mziki tena ulibadilika. Na kipindi hiki tena mziki umebadilika. Kipindi cha zamani watu tulikuwa tunafanya, kulikuwa watu walikuwa wanaimba kuelimisha jamii, kulikuwa watu wanafanya hii utaoa nini na nini, wewe utarudi nyumbani. Founder alikuja akaimba. Founder aliimba. Watu wakabadilika tena. Watu wakaanza kufanya wenyewe wanaimba. Blaza akafika naye tena akaweka pin. Hapa akambi natakiwa sasa tuimbe Kiingereza, Kibembe na Kiswahili. Nafikiri sasa hivi wengi tunafanya muziki wa Kiswahili, Kibembe na Kiingereza.
Amazing vibes.
Lady, listen, I want to be your boyfriend. Oh.
Mambo vipi? Mambo ni aje? It is beautiful Friday. Ni Friday ambayo kiukweli ina vibe lake na track ambayo umeweza kuiona, umeweza kumsikia pia mdogo wetu alichokiongea. By the way, ushaelewa nani nakwenda kumzungumzia siku ya leo? Nakwenda kumzungumzia Dogo Janja ambaye ni Janja Nesto. So, mimi nimempa jina la Dogo Janja by the way kwa sababu ana maujanja mengi by the way. Nyuma yake pia ukizingatia EP ambayo ilikuwa ni EP ya kwanza kabisa kutikisa Mwana wa Fizi ya kwake Nyagomen, kijana alihusika kwa asilimia zisizopungua 70 za uandishi mle ndani, lakini pia na ukosoaji wa mambo mengi. Hiyo ni siri ambayo iko nyuma pazia, huwezi kuijua kokote, bali kwa sisi ambao pia tulishiriki kuwa masponsa wa tukio hilo, lakini pia na masponsa wa uzinduzi huo. Karibu sana ndani ya Fresh Weekend ambayo inakupa habari kemkem, na weekend hii tunaye mdogo wetu. Kazi yake ambayo aliweza kwenda kuiachia hivi punde amemshirikisha Nyago, lakini sakata kubwa ni kwamba kwa nini imeweza kupostiwa kupitia akaunti ya Nyago. Awali tulizoea kuiona Bisoshi ikiwa inamtambulisha msanii kupitia akaunti ambayo ni ya msanii peke yake binafsi. Yaani msanii akitambulishwa anakuwa na akaunti yake personal nje na akaunti ya mtu mwingine na CEO. Watu wengi wanadai kwamba labda alikuwa ni mawazo ya kurudisha pesa ya uwekezaji iliyofanyika kwenye wimbo ule, lakini pia labda ilikuwa ni issue nzima la kutaka mambo yaende viral. So, nimeweza kunasa sauti ya mshikaji ambaye ni Janja Nesto na tutapiga naye mastori hapa mawili matatu aweze kutujuza yale ambayo tulikuwa tuyajui. Janja Nesto,
Halo.
kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo umeweza kwenda kuitambulisha na imekutambulisha kwenye game tena. Maana hapo awali umekuwa ni mtu ambaye unafanya featuring nyingi sana, lakini pia tumeweza kuiona hii kazi. Labda swali langu la kwanza nataka kujua je, namba tulizoziona na ambazo tunaziona mpaka sasa hivi tunavyoendelea kuongea na wewe ni namba ambazo ulitarajia kuziona au kuna vitu vingine tofauti?
Kwa namba zilizopo, cha kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa msanii kama mimi kupata namba kama na zile ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay, asante sana. Tumezoea kukuona lakini kuona wasanii wengi sana wa Kirui, kumradhi kwa hilo. Tumezoea kuona wasanii wengi wa Kirui kuwa na akaunti zao binafsi za YouTube. Kwako wewe imekuwa tofauti sana. Watu wanataka kujua kwa nini kazi yako imetambulishwa kwenye akaunti ya mkurugenzi wako na sio ya kwako personal. Hii kitu bado inasumbua sana. Unaweza ukatujibu kwa lipi?
Mimi nafikiri ambaye ana fan base kubwa na impact kubwa ni yeye Blaza, na ukiangalia ngoma ni kali. Ilikuwa natakiwa ifikie watu mapema, na ukiangalia ambaye ana fan base kubwa ni yeye. Kwangu mimi haikunipa hata muda nifikirie nini na nini. Blaza achia, upload kazi kwenye account yako, cause mimi nataka watu waone kazi mapema. Ndio hivyo. Na ukija upande wangu Mi watu ambao wananikubali wengi ni Wabembe. Na sasa ukiangalia ile ngoma inaendana na cause brother yeye ana mashabiki wa Wabembe na Watanzania na nchi mbalimbali. Sasa ukiangalia nani ile ngoma sio ya Wabembe sana.
Vipi swala la wewe kuwa na channel yako binafsi, labda mpaka sasa hivi utuweke wazi, linaweza likawa limefikia wapi?
Channel yangu nafikiri ipo ila haijawa public cause kuna mambo anarekebisha. Ikikuwa vizuri itakuwa official na itakuwa public.
Jumamosi hii unaachia kazi mpya na ni ya Zuu, labda nataka kujua hii kazi ni ya kwako ama ni ya Dogo Zuu?
Kazi ni ya Dogo Zuu. Dogo Zuu ndo amenishirikisha mimi.
Neno moja kwa mashabiki zako waliokuwa na wasiwasi kuhusu kazi yako kupostiwa kwenye akaunti ya Nyago, lakini pia na sio ya kwako tu kama kivile, lakini ilivyozoeleka, unajua miiko ya Kiruibi sio tunavyoielewa tokea zamani ni kuwa na akaunti ambazo hizo akaunti ni kwa faida ya msanii mwenyewe. Hata ikitokea kwamba ameondoka, amefanya hivi, inakuwa ni kwa faida yake. Labda kuwaondoa wasiwasi mashabiki, lakini pia na kuiongelea kazi mpya.
Yes, watu waondoe wasiwasi cause Nyagomen ni mimi na mimi ni Nyagomen. Hakuna chochote kilichoharibika. Na Jumamosi tunakwenda ku upload kazi mpya. Kazi ni kali. Mi Malikia amenishirikisha, chupa la moto, tutaenjoy.
Asante sana kwa time yako.
Ya, asante sana, nimeshukuru na mimi kwa muda wenu.
Huyu alikuwa ni mzee mzima ambaye ni Janja Nesto. Tubaki kwenye story sasa kuu ya wimbo huu. Wimbo huu bwana umeweza kutengenezwa kwa maudhui ya kureply message, as you know. Watu wana reply message kwa wapenzi wao. Lakini seti ya kwanza ni ambayo tumeweza kumuona kidogo kidogo akija kwenye kibanda cha kupiga simu akiwa anampigia simu mpenzi wake kumueleza namna anavyotakiwa kureply message. Lakini pia seti ya pili inamhusisha Nyago akiwa anaongea na demu kwenye simu na kadhalika, vitu kama na hivyo. Mimi kama mimi sijaona makosa, labda wewe unipe makosa kwenye kazi hii. Kazi hii imeweza kuchorwa na director Spy Mkorofi ambaye yeye hajawahi kushindwa kufanya hit hapa nyumbani. Salia hapa Alobo Vibes TV, mimi ni Mr. 911.
Wane shimone inonge niete bandu